Ya watalii wamemiminika katika fuo mbalimbali pwani ya Kenya kwa sherehe za Krismasi. Katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta almaarufu Pirates Beach na Nyali, watalii kwa wenyeji wamefika kujivinjari huku wakiburudika na vyakula na sharubati mbalimbali za asili ya pwani.
The beach is so good. We have a lot of people. It's so nice.
Tulikuja huku Mombasani kutembea, kuenjoy na kuonja chakula kama kashata, kuna ile inaitwaje madafu na hizo zingine.
Watu wamejaa sana kule baharini, tulikuwa watu wengi na tumeogelea hadi ndani. Hali ya usalama ni shwari, hali ya hewa ni shwari.
Si usiku si mchana, hali ya usafiri na usalama imeimarishwa huku wachuuzi wa vyakula na nguo wakifurahia kuimarika kwa biashara katika msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Pirates ni pahali pazuri, pana security iko sawa, hakuna mtu anaweza kuwaibia, hakuna mtu anaweza kuwacon. Kwa hivyo karibuni sana.
Kitambo ulikuwa tunauza na flota kwa 50, saa hii kuja ni 100 na tunahitaji kwa wingi. Saa hii pia holiday imenoga kabisa, watu ni wengi.
Ongezeko la watalii wa kinyumbani limeshuhudiwa katika hoteli nyingi mkoani Pwani, huku wadau katika sekta hiyo wakishinikiza kubuniwa kwa mikakati zaidi ya kuimarisha soko la utalii wa kimataifa.
We've had a fair number of bookings, largely domestic, but we have also had a fair share of tourists from out there. And I think this year, in many ways, we have seen an influx of Kenyans coming down to Mombasa. Even though the times are hard, still Kenyans have supported the industry, giving good number of bed nights. And I think generally the performance of the industry has been fair.
Meneja mkuu katika hoteli ya Sarova White Sands Francis Msengeti ameeleza matumaini ya kufikia idadi ya watalii milioni 3 ifikapo mwaka 2026, huku akitaja kuimarishwa kwa miundo msingi, kuzingatiwa kwa mfumo wa safari za ndege za moja kwa moja kutoka mataifa ya kigeni hadi Mombasa na usalama kama nguzo kuu.
Would love to see a bit more of positive conversations about the country, about its product, about the industry we have, because we have a beautiful country, beautiful people. I think if we increase more flights into the country, to the different destinations, that increases the flow of business. One more thing, I think the partnerships we can have with the different destinations in Eastern Africa.
Boniface Msangi, runinga ya K24, Mombasa.